Walimwengu hawajachoka kuwa na maneno ya kejeli zaidi pale ukiwa unakaribia kufanikiwa ama ukionyesha dalili za mafanikio ama ukiwa pia hutaki kufanikiwa ama ukitaka tu kufanikiwa lazima watasema. Hii imetokea kwa BELLAMI MUKA baada ya kutambulisha cover yake ya Double Face album ambayo ameandaa sasa hivi. Nini kimekuja kwenye Double Face album ambapo mshikaji wetu BELLAMI MUKA, kulingana na duru zetu, bado tunaendelea kumtafuta kwa full exclusive interview tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui after long time. Na by the way alikuwepo mahome kule nini, alikuja kufanya baadhi ya kazi pia, alikuja na producer wake na walifanya mambo mengi na vitu vingi vika happen. So Double Face, kwa hisia zangu mimi nahisi tumemzoea mzee mzima BELLAMI MUKA kumuona katika miondoko ya kimila na desturi, lakini mara chache sana aliweza kubadilika na kufanya solo kama solo artist, kumradhi, kama solo artist kufanya kazi kubwa ambazo ni za kimataifa by the way, na zimeweza kufanya vizuri kwenye platform yake pale YouTube. Ukilinganisha sasa hivi BELLAMI MUKA ni msanii ambaye anaendelea kupambania ndoto zake, lakini pia ni mmojawapo ya mtu anaendelea kutangaza lugha ya Kibembe ambayo ipo pale nchini Kongo na Wabembe wengi wapo pale nchini Kongo, ukizingatia Sud Kivu ambapo ni Uvira, Fizi na kadhalika na kadhalika. So Double Face imebeba nini? Yamkini ukawa ni utofauti mkubwa ambao BELLAMI MUKA amekuja nao, ukizingatia albamu ameweza kuachia tracklist kubwa, na mnamo tarehe 20 mwezi huu wa 6 albamu itakuwa out kwenye platform zote, ambapo kuna track 12 na siwezi kuzitaja zote, lakini pia producers amehusika Daddy Chuki, lakini pia amehusika Speso, lakini pia amehusika Bedi Best, lakini pia amehusika Work to Say. Nimeweza kuona mikono ya To Say, I think itakuwa imegusa humu ndani, lakini pia wasimamizi wake kama kawaida Didas TV wameweza kuhusika, shout out sana. So tukae mkao chonjo na nikuachie video hii hapa by the way uweze kusikia kile ambacho amekiongea BELLAMI MUKA. Tutarajie utofauti, maana ni msanii ambaye amekaririwa kwa nyimbo za kimila na kadhalika. Mimi ni Mr. 911. Salia hapa Alobo Vibes TV. Subscribe kama bado wewe ni wa kwanza kupokea taarifa hizi. Bye bye.
Jambo jambo kwa ndugu yangu, nilipenda niwataarifu kama tarehe 20 za mwezi wa 6 ndo tunaachia albumu yetu rasmi le 20 juin mwezi wa 6. Kama huja subscribe YouTube channel yangu, ungejitahidi uende usubscribe, ujiabone ili uwe wa kwanza kupokea albamu yetu, uwe wa kwanza kujipakulia unavyotaka. Albumu ambayo ni full package kabisa kweli kweli. Inashirikiana na wasanii wengi kutoka South Africa, Tanzania, Kivu hapa, Sud Kivu, Tanganyika, sehemu nyingi sana. So albumu inajaa kifupi. Albumu yenyewe inakuja kwa jina la Double Face. Yeah, Double Face maana yake ni sura mbili. Inamaanisha nini? Mimi naimba nyimbo za aina mbili, asili pamoja na kizungu. Ndio maana ya Double Face. So kama bado hujasubscribe.